Yo, kwa ambaye hujabonyeza subscribe, tukuomba uweze kusubscribe ili uweze kupata habari zote motomoto zinazopita za mastaa kwenye account tofauti tofauti, na pia live interview soon tutakuletea hapa hapa ili uweze kuenjoy kila habari zinazo trend in town. Na leo tumekuletea habari ya dada yetu Shish Kiuno aka Shilole, msanii wa kike ambaye anafanya vizuri katika tasnia ya Bongo Flava. Skendo ambayo zinaendelea kwa yeye kuripoti kichapo anachokuwa anakipata toka kwa mmewe ambaye ni mume wa ndoa kabisa Uchebe, ambaye official Shilole ameripoti kwamba Uchebe alikuwa anakuwa akimnyanyasa mara kwa mara kwa kumpa kichapo cha nguvu na bila hata kujishughulisha naye pindi anapokuwa ameumia ama kuwa na shida yoyote. Uchebe anampa kichapo na kumwacha na kuondoka bila hata kujihusisha, kutaka kumjulia hali, kujua Shilole kashindaje, nimempiga, nimemuumiza, lakini hata kupiga simu nyumbani kutaka kujua mama watoto kashindaje, kafanya nini, yeye Uchebe hayupo hivyo. Shilole kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha ambazo naziona hapo kwenye video yetu na kuandika kwamba naandika haya nikiwa na akili yangu timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii, yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwahaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa, niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia wanawake kule Kigamboni, niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchomwa moto, niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi la wakati. Ukweli wangu ni mimi mwenzao. Ukweli wangu mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Shilole akaendelea kusema mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashirafu Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa ananipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua naendeleaje. Nauguzwa na watu baki hospitali na bado manyanyaso mengine yanayonikosesha, manyanyaso mengine yanayonikosesha, hii ninayoita ndoa wai na furaha. Na zaidi nina watoto wanaoniangalia kama baba. Shilole aliendelea kufunguka kwamba yeye ana watoto ambao wanamwangalia yeye kama baba na pia wanamwangalia kama mama, huku akiwa na maana kwamba inaonekana kwamba mumewe wa ndoa hatoi, yani hatoi, asimamii, yani hajisimamii kama baba wa watoto, hatoi matumizi na mambo kadha wa kadha. Shilole amefunga mengi sana katika moyo wake hadi amekuja kuzungumza maneno kama haya, yaonekana kwamba amevumilia, lakini amefika hatua akaona kwamba avunje ukimya na aweze kuongea ukweli. Hakuishia hapo Shilole, bado aliendelea kuzungumza mambo mengi sana. Kwa ili upate uhakika, unaweza kuitembelea Instagram account ya Official Shilole ile kabisa ya kwake, utakuta habari hizo kazichapisha leo hii, na kazungumza hayo, anadai mwenyewe akiwa na akili zake timamu. Official Shilole anaendelea kusema, na zaidi nina watoto, watoto wananiangalia kama baba na mama. Leo nikubali kufa na kuacha wanangu barabarani sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumuendeleza asimame mwenyewe, nilifanya kwa kuwa nilijua tuko pamoja, lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni mgogoro mdogo, migogoro midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye ndoa. Bwana, mambo ya ndoa haya. Shilole anaendelea kufunguka kile ambacho kinaendelea katika ndoa yake. Unajua, mtu dada kama Shilole anafikia kuja Instagram na kuchapisha risala kama hii, it means kwamba kachoka, kachoshwa na vipigo, kachoshwa na dharau, kachoshwa na mateso, so ameona kama mbwai na iwe mbwai.
Akaendelea kusema sababu za kupigwa ni migogoro midogo midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena na mheshimu sana, lakini solution aliyoiona kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunistua na ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona picha hapo ni matukio ya siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mtandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kwa mfano. Nimefika mwisho. Nimefika mwisho na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliyeamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenye usalama na furaha yake. Wakati nahangaika mambo yangu ya ndoa, post hii itumike kuwakumbusha wanawake tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa sababu. Alishia hapo Shilole. Posti ya Shilole itazua gumzo kubwa sana, as alivyosema kuna watu wengi watamlaumu sana, lakini ameomba wanawake waweze kuvunja ukimya na kuweza kuzungumza ukweli, kwa sababu wasiendelee kunyanyasika kwa vitu ambavyo havina maana yoyote. Nikuombe wewe kama mfuatiliaji wa vipindi vyetu hapa hapa, weza kusubscribe YouTube channel yetu, pia usipite bila kucomment jambo lolote kuhusu Shilole. Mpe pole Shilole na uweze kumshauri lolote ambalo unaweza. Nahisi Shilole itaweza kumfikia na ataweza kufarijika. Uchebe, achana na mambo ya kupiga wanawake.